Nauliza tena, unamkumbuka Sauli? Sauli ambaye alikuwa muuaji wa wanafunzi wa Yesu. Siku moja alipanga safari ya kwenda Dameski kwa ajili ya kuwaua wanafunzi wa Yesu, lakini akiwa njiani alikutana na Salvation of God baada ya mwanga mkali kumpiga usoni na kupofusha macho yake. Ikasikika sauti ikimwambia, mimi ni Yesu, kwa nini unanitesa? Yes, fullback wa mpira Kibwana Shomari alikuwa mtu hatari na wa kutisha wakati wa ile Profesa Nasreddine Nabi, akizima mbavu ya kulia, akizima mbavu ya kushoto pindi kama akihitajika kufanya hivyo. Wakati wote Nasreddine Nabi alimtumia Kibwana Shomari kwa game plan tofauti tofauti, yaani fullback wa mpira alikuwa kwenye kiwango bora sana. Hii ni kama vile ambavyo chumvi inaweza kuleta ladha kwenye nyama iliyogharimu fedha nyingi, huku chumvi ikiuzwa shilingi 500 tu. Huyu ni Kibwana Shomari ambaye wengi walikuwa na mtazamo ulioelezeka kuwa wazao wanakuwa kwenye kiwango bora pindi wakiwa kwenye timu za madaraja ya kati, wakivaa jezi za Kariakoo eti wanabweteka. Hii ilikuwa tofauti kabisa kwa Kibwana ambaye aliamua kupambana na kuzima mtazamo huo kwa mashabiki wengi. Lakini kwa sasa ni kama Kibwana Shomari amekosa tumaini kwa kocha Miguel Gamondi baada ya kutopatiwa nafasi kabisa, hata kama chaguo la kwanza kwenye nafasi ya beki wa kulia hatakuwa sehemu ya mchezo huo. Unajua Sauli kilimtokea nini wakati alipokutana na Yesu? Na ukumbuke Sauli alipofushwa macho, lakini yule yule aliyempofusha ndiye ambaye aliweza kumfumbua tena na akamwambia kwamba yeye ni chombo, aichukue jina la Yesu mbele yake na atangaze kimataifa. Kibwana Shomari fullback wa kulia, mwambieni kwamba ijapokuwa anapitia ya kupitia, lakini yeye ni chombo kiteule kwa ajili ya kutumika kwenye mpira wa miguu. Vuta soksi, inua kichwa, anza mapambano. Kibwana Shomari ni yule yule, haujabadilika. Fullback wa kulia haujabadilika, unahitajika tena. Imeandaliwa na defensive midfielder Justin Mwalinga na kusoma kwako nami Teddy Tedinho, kiungo wa Kibrazili, Bint Faustin.